أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika kikao kama cha leo kilichopita ambacho kwamba tulikuwa tukizungumzia maneno machafu yale aliyotoa Bwana Muharram Mziwanda dhidi ya mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyida Khadija. Na kikao pia kilichopita tulizungumzia hivyo hivyo kumtetea mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutetea irdhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna baadhi ya mambo kidogo yamejitokeza ambayo kwamba lazima tuweke sawa. Kuna baadhi ya watu wanafikiri labda sisi tuna ugomvi na Bwana Mziwanda au labda tunamchukia au nini. La, kila siku tunasema tatizo letu sisi ni fikra. Yaani sisi tunapambana na fikra, hatupambani na mtu. Sababu yeye nani Mziwanda hata tupambane naye? Hana hadhi ya kupambana naye. Hatuna, yani hana hadhi kwamba sisi muda wote tutumie muda wetu na nini kupambana na Mziwanda. Ni mtu wa kawaida sana yani. Hana nafasi hiyo. Isipokuwa sisi tunachojali ni fikra, kwamba huyu ni mtu ambaye kwamba ana nafasi katika jamii na kadha, akisema watu msikilize na kadha. Kwa hivyo hata maneno yake kabla hayajafanywa kuwa ni hujja, lazima tuibainishe udhaifu wake mpaka watu waweze kufahamu. Hicho ndio hicho ambacho kwamba tulikuwa tukikifanya. Kisha hatujaanza labda kumweka sawa au kumrekebisha Mziwanda juzi na jana, la, ni muda mrefu sasa. Nafikiri klipu ya mwanzo ambayo kwamba tushawahi kumradi Muharram Mziwanda, sikumbuki ilikuwa ni 2022, 23 au lini, sikumbuki yani bidhabt. Ilikuwa ni kuhusu masala ya nini, Ahlul Badr, kuhusiana na tawassuli ile Ahlul Badr. Hiyo ndio ilikuwa radi yetu ya kwanza, ambapo kwamba alikuwa amealikwa katika moja ya channel za Mawahabi. Basi alipofika kule, alipoulizwa kuhusu Albadiri, yeye ni ushirikina kadha. Maana huyu mtu ni kama kinyonga, ni insanun mutalawinun, ni mtu ambaye kwamba ni kama kinyonga, anabadilika badilika hivi kulingana na kubadilika kwa pande zile zenye kutoa. Si mnanielewa? Ehe, yani huwa anafuata bendera ya maslahi. Bendera ya maslahi ikielekea mashariki anaelekea mashariki, ikielekea magharibi yuelekea magharibi, ikielekea mbele yuelekea mbele, ikielekea nyuma yuarudi nyuma. Huwa yuko hivyo yani. Kwa hivyo anabadilika kulingana na kubadilika kwa wale wanaotoa. Ikiwa wanaotoa ni fulani, basi nitaendana naye. Ikiwa wanaotoa ni fulani, yalla. Yani ni mtu wa kununulika nunulika hivi. Yani ni mtu ambaye kwamba wa kuyumba yumba hivi. Mara leo yuko na mawahabi, kesho yuko kwa matarika, kesho yuko kule, kesho yuko huku. Sasa labda tu tuelezee background ya huyu mtu kwa wale watu ambao kwamba hawamfahamu. Muharram Mziwanda mwanzo alikuwa ni mwahabi, alikuwa na kina Mzee Mnenge, kina Juma Poli na wengine. Na miaka ya nyuma huko hawa wazee ambao kwamba tukizungumza kina Mzee Mnenge, tukizungumza kina Juma Poli, tukizungumza kina Muharram nani ule Doga, kina Sheikh Doga, tukizungumza na mzee mwingine yule alikuwa anakaa Kinondoni kule, Allahu a'lam, jina lake limenitoka, nikilikumbuka nitawatajia. Hawa ndio tuseme ndio waasisi katika waasisi wa Uwahabi, yani katika waasisi wa Albunia Tahtia ya Uwahabi hapa Tanzania, waloasisi foundation ya Uwahabi hapa Tanzania wa mwanzo mwanzo, huwezi kuwatoa hawa wazee.
Basi hawa wazee, kwa sababu huyu bwana alikuwa ana ufasaha wa kusema na vitu kama vile, basi walikuwa wakimtumia huyu bwana kama toi, yani yale maneno ambayo kwamba wanataka kusema kumtumia huyu bwana, alikuwa akitumika kama tarumbeta la hawa mabwana. Hata kwenye mijadala mbalimbali akitumika kusimama upande wa mawahabi. Nafikiri hiki ni kitu ambacho kwamba watu wote ambao kwamba wanaofuatilia haya matukio wanajua, isipokuwa sasa kule hakuwa amedhihiri kama alivyoingia upande wa tarika, kiasi ambacho kwamba watu wengi wameshindwa kufahamu historia halisi na uhalisia wa bwana Muharram Mziwanda, na watu waliomsomesha ndio hao mawahabi. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kwamba kilichomuingiza kwenye upande wa tarika. Sitaki kumsemea mtu, sitaki kusemea labda aliingia kwa sababu ya hii, Allahu alam, yeye ndo anajua na Mungu wake kitu gani ambacho kwamba kilichomtoa kwenye uwahabi kikamleta huku, kama ametoka kweli. Sisi tunasema labda ni baada ya kubaini makosa au baada ya kubaini udhaifu au vitu kama hivyo, yani baada ya kubaini kwamba madhhabu ya Wahabi si madhhabu ya sawa, ni madhhabu ya makosa, si tunasema hivyo. Baada ya hapo ndo akaingia kwenye utwarika. Lakini baada ya kuingia katika utwarika, ziko baadhi ya kampeni laini ambazo kwamba bado hajaziacha, ambazo kwamba zina maslahi na Uwahabi. Bado kuna kampeni laini ambazo kwamba amekuwa mara baada ya mara akiziendesha, ambazo kwamba zina maslahi na Uwahabi. Anaweza kuzungumza kitu fulani, mara nyinyi mnaochukia mawahabi bure tu, hao watu wana shida gani na vitu kama hivyo. Sasa mtu wa kawaida ambaye kwamba hana akili ya juu anaweza kuona kana kwamba ni maneno tu ya kawaida yanapita pita tu, lakini sisi wenye akili za juu ukisikia tu unajua tayari hapa kuna message ambayo kwamba ameituma. Tunaelewana vizuri sana? Message gani? Ni kutaka kutengeneza mazingira fulani hivi katika sufufi zetu za kitarika, hasa kwa vijana ambao kwamba wanaomkubali, kutengeneza mazingira fulani kuona uwahabi kana kwamba ni kitu cha kawaida tu, yaani kutoka kuona wahabi ni madhhabu ambayo kwamba inalingania fikra za upotovu, za upotoshaji na kadha, wauone uwahabi ni kitu cha kawaida hivi. Ndiyo maana yake, na hatari yake ni kubwa kweli kweli. Lakini si hivyo tu, akaendelea zaidi. Wana hafla yao ya maulidi hufanyika kila mwaka, wakawa wanaandaa kongamano kabla yale maulidi, kongamano ambalo kwamba ukiliangalia kwa darubini ya elimu unajua kuna message ambayo kwamba inatumwa. Kongamano hilo wanawaalika mashekha wakubwa wa kitarika, lakini waalikwa pia na vigogo wa Uwahabi, kina nani yule, kina Tohabane, si kina Bone, si kina nani, tukavirisane hawa wazee hawa ambao kwamba ndiyo vigogo wa Uwahabi hapa Tanzania. Nafikiri ukimzungumza Tohabane, ukizungumza Uwahabi umemzungumza Tohabane, ukimzungumza Tohabane umemzungumza. Kuna maana gani kongamano la maulidi ambalo kwamba wingi wanaohudhuria ni vijana wa kitarika kualikwa hivi vichwa vya kiwahabi? Maana yake ni kuwaambia vijana wa kitarika ya kwamba hakuna neno, mkitaka hata kwenda kusoma kwa mawahabi munaenda, sisi tualika kwenye kongamano bwana, hawa watu hawana neno. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo na meseji kama hizo nyingi sana ambazo kwamba amekuwa akiziendesha katika kampeni zake za kuwalingania watu kwenda katika uwahabi. Hicho ndicho kitu ambacho kwamba kilitufanya sisi tusimame mbele yake Tubainishe mbinu zake na mikakati yake miovu ambayo kwamba amekuwa akiendesha kwa kushirikiana na mawahabi. Wahabi ni saratani katika dini ya Uislamu. Wahabi ni saratani katika umma huu. Wahabi ni zaidi ya saratani, ni zaidi ya TB, ni zaidi ya ukimwi katika hii dini ya Uislamu. Tuko vizuri sana. Tukimuona mtu yoyote kainan mankana analingania watu kwenda katika uwahabi bismi tariqa wa bismi ahli tariqa wa bismi almaulidi wa bismi tasawuf wa bismi tasawufi wa bismi sufia wa bismi ahli sunnati wal jamaa, la budda an naqifa amamahu, la budda an natasadda an khutatihi. Tuko vizuri sana. Yoyote atakayekuwa akiwa na mbinu kama hivyo, lazima tutapambana na mikakati yake miovu, kainan man kana, wala nubali fillahi laumata laim. Sisi tumesimama kwa ajili ya kuwalingania watu katika njia ya haq, katika manhaji ya ahlu sunnah wal jamaa. Kwa hivyo mtu yeyote akilitumia jina la tasawufi na usufi kuwalingania watu katika manhaji nyingine isiyokuwa ya ahlu sunnah wal jamaa, lazima tumbainishe, lazima tubainishe hali yake katika umma ili watahadhari naye. Haya ndio malengo yetu makubwa. Na ukisikia mtu mwingine akija kuleta tashwishi na kueleza kwamba tuna malengo mengine zaidi ya haya, huyo ni shaitanun rajim khabithul amal la taltafit ilayhi. Tuko vizuri sana. Sasa Mziwanda ametoka katika uwahabi, lakini bado ana zile chembe chembe za uwahabi bado zinamsumbua. Sisi katika manhaji ni makosa mtu kusimama kumfanyia tazkia shekhe wa kiwahabi wa kimujasima kwamba huyu shekhe mkubwa huyu ni kadha, ni makosa hayo kimanhaji, kwa sababu ukimfanyia tazkia yule unawaambia nini vijana ambao kwamba wanachukua maarifa na wanachukua miongozo kutoka kwetu? Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Lakini hao mawahabi ambao kwamba unawaambia watu kwamba hawana neno hawa kadha hawa, wao wanatuzungumzia vipi sisi? Wanatuangalia kwa jicho gani sisi? Hakuna asiyofahamu kwamba mawahabi wanatuchukulia sisi ni makafiri. Ahlusunna wal jamaa, masufi sisi, mawahabi watuona sisi zaidi ya Mayahudi na Manaswara. Pasina kutawilisha maneno, wacha niwanukulie dalili mbili tatu tu, maana hali yetu si nzuri ya kiafya, haituruhusu kuendelea kusema sana, lakini tukikaa sawa tutakuja tutasema sana. Hiki hapa ni kitabu ambacho kwamba kinaitwa I'anatul Mustafid bisharhi kitabi Tauhid, I'anatul Mustafidi bisharhi kitabi Tauhidi cha Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan, ambaye kwamba kwa sasa ndiye mufti mkuu wa Saudia. Huyu ndio mufti mkuu wa Saudia ambaye kwamba mawahabi au masalafi au matalafi au madagani akisema huyu basi kwao sadaqallahu alazim, hakuna kupinga. Katika kitabu chake hiki Allahu akbar jalla jalaluhu. Katika kitabu chake hiki ukurasa wa 150 anasema hapa, alikuwa akizungumza maafa ya shirki, maafa ya shirki. Anasema, wacha nianzie hapa, maneno ni marefu toba. Anasema wama auqaa alyawma Ubada al-adrihati au kathirin minhum, asema wama auqaa al-yawma, na halikuwaingiza hivi leo ubada al-adrihati, waabudia makaburi. Waabudia makaburi anaowakusudia hapa ni masufi, watu wa tasawufi sisi. Mufti wa Saudia Salih al-Fauzani, tuseme huu ndio msimamo wa Mawahabi, kwa sababu sisi Fauzani peke yake, nyote nafikiri mwawasikia mitaani huko. Mawahabi msimamo wetu, msimamo wao kwetu sisi watu wa tasawufi, watuita sisi ni waabudia makaburi, na muabudia makaburi ni Muislamu. Mtu anayemwabudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Muislamu huyo? Maana yake ni kafiri kiufupi. Ndio msimamo wao. Kwa hivyo wasema halikuwaingiza hivi leo waabudia makaburi. Allahu akbar. Waabudia makaburi au wingi miongoni mwao, fi ibadati alquburi, katika kuabudia makaburi, illa bisababi aljahli, isipokuwa ni kwa sababu ya ujinga. Wayadhunnuna, na wanadhania, anna hadhihi min alislam, kwamba huku kuabudia makaburi ni katika Uislamu. Fahadhihi musibatun adhima, basi huu ni msiba mkubwa. Hatta sami'na, asema mpaka tumesikia, anna ba'dha duati, ya kwamba baadhi ya walinganizi, yad'una fi Amrika, walingania watu huko Amrika, wa fi ghairiha, na sehemu zinginezo, ila dini sufia, walingania watu katika dini ya masufi, yani masufi kana kwamba wao wana dini yao isiyokuwa ya Uislamu. Wa ila dini alquburia, na walingania watu katika dini ya waabudu ya makaburi, yani masufi, kwa wao ni waabudu ya makaburi, wana dini yao isiyokuwa ya Uislamu. Asema fahum, basi hao masufi, akhrajuhum, wamewatoa hao makafiri huko Amerika, min kufrin, wamewatoa kutoka katika ukafiri, ila kufrin, kuwapeleka katika ukafiri. Allahu akbar, subhanallah. Alafu majitu kama haya ambayo kwamba yanatukufurisha wazi wazi, watuita sisi ni maabudu ya makaburi, watuita sisi kwamba tumewatoa wazungu kule Amerika kutoka katika ukafiri kwenda katika ukafiri, yaani usufi kwa wao ni ukafiri. Angalia maneno hatari haya Fauzani, ambayo kwamba ndio msimamo wa Mawahabi. Asema wakaunuhu, na kuwa huu mzungu aliosilimu akaingia katika usufi, yabqa ala kufrihi, kuwa kwake amebakia katika ukafiri wake, akhaffa, ni hafifu zaidi, ni sahali, min kaunihi, kuliko kuwa kwake, yantakilu, anahama, ila kufrin, kwenda katika ukafiri, yusamma bismi lislam, ambao kwamba unaitwa kwa jina la Uislamu. No comment. No comment. No comment. Tutasema nini baada ya maneno haya? Tutasema nini ili, yani lugha gani tutakayoitumia ambayo kwamba itakuwa fasaha zaidi ya hii? Sisi tuna dini yetu sio kwa Uislamu. Sisi ni waabudia makaburi. Kafiri, Fauzani asema kafiri kutoka katika ukafiri kuja katika usufi, anasema ni uovu zaidi kuliko kubaki katika ukafiri. Kwa maana sisi ni waovu zaidi ya Mayahudi na Manasara kwa mtizamo wa Mawahabi. Jamaa, hiki ni kitabu chaitwa I'anatul Mustafid katika chapa ya Manaratul Kutub Linashri wa Tawzi', chapa ya mwaka 2018 katika ukurasa wa 150. Mziwanda, wacha kuchezea watu shere, wacha kuleta jenja jenja zako, wacha kujifanya kwamba hatujui unachokifanya. Tukiamua kusema na kufukua makaburi hapa patakuwa hapakaliki. Na kuambia kasome hiki kitabu na watu wengine wote. Kama hamuna hiki kitabu niambieni mimi nitawazima. Nitawazima hiki kitabu. Nitawazima mwende mkasome msimamo wa mawahabi na masalafi kwetu sisi masufi ni vipi?
Alafu baadhi ya watu ambao kwamba walivyokuwa hawajitambui wanalialika jitu kama hili katika maulidi la kuja mawahabi hawana neno, hawa maanswari sio kitu gani, hawana neno. Alafu na nyinyi mwashangilia kabisa, hawana neno. Mnaojua hawa watu mawahabi, mnaojua? Maana kuna watu wakituona sisi kama hivi tumetoa macho, tumekaza sauti kuwabainishia watu madudu ya hawa watu, waona nyinyi mvipi shekh, mbona muonea bwana hawa Waislamu wenzetu. Waislamu wenzetu hilo walikubali wao, wanalijua kama Waislamu wenzao sisi, ama wewe ndo wasema kwamba nyinyi Waislamu wenzao? Allah, musituneneshe, musitutake tuseme, maana tukiamua kusema twasema sana na twajua kusema tena kwa dalili, si maneno makavu. Basi hiki ni kionjo tu na sauti hainitaki tena. Hiki ni kionjo tu, lakini insha Allahu taala katika kikao kitakachofuatia tutapata ladha yenyewe. Sasa tutapata ladha yenyewe kuhusu kundi hili la Kiwahabi, kundi ovu, saratani hii katika Uislamu, ambao kwamba wanaokufurisha watu wote wasiokuwa wao, wao peke yao ndio Waislamu. Kama kweli wewe Mziwanda una insafi, kama kweli wewe ni munsif, wasomee watu haya maneno, wacha kuleta bla bla hapa na balbala nyingi, eti hawa hawana neno kadha kadha. Acha kuleta balbala shekhe. Watu si tumenyamaza tu, tumeamua kunyamaza tu, tumeamua kufunika kombe tu mwana haramu apite. Basi tukinyamaza basi ndio mwapatiliza kule kunyamaza, si ndio? Sasa tumerudi sasa. Lazima tuwabainishie watu maneno kama haya, maana huu ni uozo, huu ni uvundo, huu ni uvundo, huu ni uvundo. Hizi ni takataka ambazo kwamba wanatiana katika vichwa vyao huko katika mazawia yao. We jicho ambalo kwamba linatuita sisi, unajua hatari ya haya maneno. Mbona mnataka niendelee kusema tena? Imam Ghazali ni msufi, Ibn Hajar Asqalani ni msufi, Imam al-Haramain ni msufi, Ibn Ataillahi Sakandari ni msufi, Ajurumi ni msufi, silsila ya ulama wote walioandika katika fiqhi, katika tafsiri, katika lugha, katika sera, katika sarfu, katika mantiki, katika kila fani ni masufi. Kwa hivyo jitu likisema maneno kama haya, kama hili Fauzani mulivyolisikia hili zepo tovu hili ambalo kwamba lisilokuwa na nuru wala lisilokuwa na basira, maana yake hili zee likisema haya maneno, maana yake Imam Ghazali ni kafiri, Ibn Hajar Asqalani ni kafiri, Suyuti ni kafiri, Ajurumi ni kafiri, fulani ni kafiri, mlolongo wa ulama wote wa masufi wote ni makafiri. Ndio maana ya haya maneno hili zee hili la kiwahabi hili lisilokuwa na haya wala staha. Asa jitu kama hili linalokufurisha ulama kwa makundi, kwa makilo, linawapimia ulama ukafiri kwa matani, mwataka tuje tuliheshimu? Nyinyi namna gani nyinyi? Wasemaji wanasema manisturdhiya walam yardha fahuwa jabbar, mwenye kuridhishwa kufanyia mambo mazuri na asiridhike, huyo ni jabari, bepari huyo. Wa manistughdhiba, na mwenye kukasirishwa, walam yaghdhab, wala hakukasirika, fahuwa himaru, huyo ni punda. Kuna sehemu zingine inabidi ufiche hasira zako katika mambo ya kawaida, lakini katika mambo yanayohusiana na dini, katika mambo ambayo kwamba yanahusiana na ulama, yanahusiana na manhaj, hakuna kudhibiti nafsi hapo. Yani tuchezee katika vitu vyote, lakini usiuchezee usufi wetu, Usicheze na usufi, usicheze na tasawufi yetu. Hatuwezi kukuvumilia hata ukiwa nani, hata ukiwa nani, uwe Mziwanda, uwe Mzawanda, uwe Mzuwanda, uwe vyovyote utakavyokuwa, ukicheza na usufi hatuwezi kukuacha salama. Lazima tutabainisha hali yako katika umma. Hasa jitu linasema maneno ya kishenzi kama haya, eti linasema hili lifauzani, fahum akhrajuhum min kufrin ila kufrin wa kaunuhu yabqa ala kufri akhafa min kauni yantaqilu ila kufrin yusamma bismi lislam. Jitu linalosema kwamba usufi ni uovu zaidi ya Uyahudi na Unaswara, alafu nataka jitu hili tuliheshimu. Lina heshima gani? Lina heshima gani jitu kama hili? Allah subhanahu wa ta'ala tujalina alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.